Shirika la viwango nchini TBS limeahidi kuendelea kudhibiti na kusimamia uingizaji wa magari kutoka nje pamoja na kuhakiki ubora wa tairi, ikiwa ni moja ya mkakati wa kudhibiti ongezeko la ajali nchini. Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na afisa udhibiti na viwango wa shirika hilo Joseph Ismaili wakati akizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani inayofanyika kitaifa mkoani hapa. Amesema lengo la udhibiti huo ni kusaidia kupunguza kiwango cha ajali za barabarani ambazo kwa asilimia 56 zinasababishwa na uzembe wa madereva pamoja na kutozingatiwa kwa ubora wa matairi.
Majukumu yetu makubwa sisi ni kazi yetu kubwa kabisa ni kutengeneza viwango, lakini baada ya kuvitengeneza viwango huwa tunavisimamia kwa kuona kwamba hawa wauzaji, hawa watengenezaji wanafuata vile vigezo ambavyo vipo kwenye viwango. Tunahusika pia kwenye swala zima la mafuta, kuona mafuta yanayotumika kwenye magari ni yale ambayo ni sahihi kwa ajili ya magari.
Kwa upande wake, afisa masoko wa TBS Gladness Kaseka amesema lengo la kushiriki maonyesho hayo ni kutoa elimu kwa wananchi na kuelezea majukumu yao katika kupima ubora wa magari, matairi, mafuta na vilainishi ili kusimamia viwango vya bidhaa kimataifa na kuhakikisha vinafuatwa kuanzia ngazi ya viwandani na watumiaji.
Shirika la Viwango Tanzania tumekuja hapo kwenye maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kama wadau wakuu wa usalama barabarani, ukizingatia kwamba sisi tunahakikisha kwamba tunapima yale magari. Kwa hiyo tupo hapa kutoa elimu kwa wadau wengine ambao wanahusika na biashara kama hizo, lakini vile vile elimu kwa jumuiya nzima ya watu wa Tanga kujua majukumu yetu mengine tunayojihusisha nayo kama Shirika la Viwango Tanzania.
Katika ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, Rais Kikwete aliagiza shirika la TBS kuongeza uwezo wake kwa kukagua mara kwa mara ubora wa matairi ili kupunguza ongezeko la ajali. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.
Bodi ya usajili wa wahandisi ERB imewafutia usajili wahandisi 330 na makampuni ya ushauri 32 ya ndani na nje ya nchi katika kipindi cha awamu ya 4 baada ya kubainika kukiuka sheria ya usajili na maadili ya utendaji kazi za kihandisi katika baadhi ya miradi iliyokuwa ikitekelezwa na wahandisi hao. Beatrice Erki anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na msajili ERB Steven Mlote alipokuwa akitoa taarifa ya mafanikio ya bodi hiyo kwa serikali ya awamu ya 4, ambapo amesema hatua hiyo ilifikiwa baada ya kutembelea miradi mbalimbali ikiwemo ya halmashauri, manispaa, majiji na watu binafsi, ambapo baadhi yao wamepewa onyo kali kuhakikisha wanakuwa wahandisi wenye sifa ili kuepuka kuichafua fani hiyo.
Miundombinu, you name it, miundombinu yote inajengwa na wahandisi. Kwa hiyo bila kuwa na wahandisi nchi haiwezi kuwa na uchumi. Upende usipende, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na wahandisi wa kutosha.
Licha ya kuwepo kwa mafanikio, zipo baadhi ya changamoto zinazoikabili bodi hiyo, ikiwemo idadi ndogo ya wahandisi, ambapo uwiano wa kimataifa unataka mhandisi mmoja kwa miradi 120, huku Tanzania ikiwa ni uwiano wa mhandisi mmoja kwa miradi 500. Kwa mujibu wa ERB, mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu kutakuwa na kongamano kubwa la wahandisi ambapo watatumia fursa hiyo kuzungumzia changamoto na mafanikio pamoja na kumuaga Rais Jakaya Kikwete anayemaliza muda wake wa uongozi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.